Mwenyezi Mungu kama tumecheza mechi yetu na Dicha, tumepata ushindi wa goli 2-0. Kwa kwetu sisi angalau ni ushindi mzuri kwa sababu hao hawajapata goli nyumbani kwetu, lakini nikizungumzia kwa ujumla mchezo ulikuwa mzuri pande zote mbili. Kama nilivyosema jana kwenye mkutano kama huu, nilisema sisi tutajitahidi kutumia mapungufu yao ambayo yako nao kwa kutumia speed, kasi pembezoni mwa uwanja, kisha angalau mbinu yetu imefanya kazi, lakini wao walikuwa na uwezo mzuri wa kumiliki mpira kwa vipindi tofauti tofauti. Lakini kiujumla kwa kwetu sisi kwa ushindi wa magoli mawili angalau kwetu sisi ni nafasi nzuri. Nafikiri kama tutajipanga vizuri, mechi ya pili tutaenda kufanya vizuri na zaidi tuka qualify kwenda kwenye hatua inayofuata ya makundi. Tuwashukuru wachezaji, wamejitahidi kufanya kazi kwa nguvu, na washukuru mashabiki leo wajitokeza kwa wingi, wameipa nguvu timu yao, na kama Mungu akiwajalia tukiendelea hivi, hata kama tutaenda kwenye makundi au kwenye mechi ya ligi inayofuata, waje kwa wingi watushangilie, kwa sababu mchezo wa mpira lazima usahau vitu vilivyopita. Unapofanya vizuri mambo yote ya nyuma yanapita. Kwa hiyo niwaombe tu mashabiki wa Yanga kwa ujumla, hata mechi inayokuja Jumatano waje kwa wingi kama hivi, nafikiri tutaendelea kupata matokeo mazuri. Na hapana, kwa sababu kila kitu huwa tunaandaa mazoezini. Kwa hiyo pale ni kukumbushana tu. Kwa hiyo vitu vingi vinafanyika mazoezini. Pale inakuwa ni kukumbushana tu kama wanajisahau na nini. Kwa hiyo hakuna kitu ambacho kilipungua. Yeah. Ni wachezaji wetu muhimu ambao wanahitajika kwenye timu. Kama ni hata jana niliongea, ni wachezaji muhimu ambao wamekuwa wakicheza mara kwa mara kwenye timu. Hakuna ambaye hajui, lakini wachezaji walo wamefanya kazi nzuri. Kwa hiyo inawezekana kukawa na mapungufu yao, lakini wote ni wachezaji wa Yanga. Kwa hiyo unapopata nafasi wanatakiwa waifanye kama hivi ambavyo wamefanya.